Za waathiriwa wa vijana waliouawa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 mwezi uliopita wameanza kutoa maiti hapa Nairobi kwa maandalizi ya mazishi. Miongoni mwa familia zilizofika katika hifadhi ya City hapa Nairobi ni ile ya kijana wa miaka 22 Wilson Sitati ambaye familia yake inasema alifika Nairobi miezi michache iliyopita kwa shughuli za masomo. Willy Lusige ana mengi zaidi.
Moja baada ya jingine, magari ya kuwasafirisha wafu yakiwasili kwa kufuatana katika makafani ya City jijini Nairobi. Hawa si wafu wa kawaida, ila ni kati ya wale waliofariki katika machafuko ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ndugu, jamaa na marafiki wakishindwa kustahimili hali, machozi yakiwatiririka, wasiamini wapendwa wao wanapelekwa makwao kwa mara ya mwisho na kuliaga jiji la Nairobi kwenye majeneza.
Kwa hivyo sisi tunasimama na nyinyi kwa wakati kama huu.
Familia ya Wilson Wekesa Sitati aliyekuwa na miaka 22 ikiwa miongoni mwa familia zilizofika hapa.
Ni huzuni sana kwa sababu niliweza kufundisha Wilson wakati ameingia katika shule yetu, niliweza kuwapeleka through life skills.
Jumanne ya wiki jana ilishuhudia kilele cha machafuko, Wilson akiripotiwa kufika jijini kupokea kifurushi cha vyakula alichotumiwa kutoka nyumbani kwao Bungoma alikotoka mwezi mmoja uliopita kuanza masomo yake jijini.
Inaumiza. Mtoto wetu hakukuwa kwa maandamano, alikuwa ameenda kuchukua mzigo ya chakula. Hata hiyo chakula bado iko North Rift, hatujaenda kuichukua.
Alipokosa kurejea nyumbani na simu yake ikawa imezimwa, wasiwasi ukaibuka, familia yake ikianza kumtafuta kote wasimpate.
Tukapata hapa morgue attendant vizuri, alikuwa amepiga picha ya hao watu wote, hiyo miili yote. Tukamuuliza, akasema hebu kuja muangalie tuone kama mtamtambua hapa. By bad luck tukaangalia vile alikuwa amevaa hivyo hivyo tu, tena ndio hiyo picha yake ilikuwa hivyo kwa simu. Hivyo ndio tulimpata.
Familia ikifahamishwa kuwa mwili wa Wilson uliletwa na maafisa wa polisi wakidai walimpata miongoni mwa waandamanaji waliojeruhiwa. Upasuaji wa maiti ukionyesha alifariki kwa kupigwa kifuani na kifaa butu pamoja na shingoni. Familia yake ikila yamini kuwa hakuwa mwandamanaji.
Ningependa serikali ipee fidia kidogo wale ambao wamefiwa, sababu utapata wale watu wengi ambao walipatikana kwa huu mkasa, wengine hawakuwa waandamanaji.
Familia ya Wilson pamoja na nyingine zilizofika kwenye makafani ya City zikililia serikali kuzisaidia kulipa gharama za kuwazika wapendwa wao na kuleta suluhu la kudumu dhidi ya maandamano hayo. Si Wilson pekee ila kwa makumi ya waandamanaji ama waliofariki kutokana na machafuko ya maandamano yaliyoshuhudiwa ambao sasa wamelazwa hapa kwenye makafani haya ya City wakisubiri hatua yao ya mwisho ya kusafirishwa nyumbani kabla ya maziko. Willy Lusige, Runinga ya Citizen,